Habari na karibu tena mpenzi mtazamaji wangu mpendwa ninayekuthamini sana. Leo nimekuandalia jinsi ya kufanikiwa hapo hapo ulipo katika biashara unayoifanya, katika kazi unayoifanya hapo hapo ulipo. Ni mbinu gani utumie ili uweze kufanikiwa kwa kiwango kingine cha juu zaidi tofauti na wengine wanavyofanya ama walivyofanikiwa. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa create your own style, yani buni mbinu ya peke yako ili uwe tofauti na wale unaowakuta pale. Kwa mfano, unafika mtaani unataka ufungue duka, lakini pale mtaani kuna Mangi, kuna Muha, kuna maduka mengine kama yale yale ambayo unataka kufungua wewe. Sasa unachotakiwa kufanya nini? Kwanza chunguza aina ya wateja wa pale walivyo, wanapenda nini, wanahitaji nini. Alafu kingine, ukishafungua biashara yako, jaribu kutafuta kitu cha ziada tofauti na vile wanavyoifanya wengine. Kwa mfano, miaka ya tisini tisini, nikiwa mdogo sana, kijijini kwetu pale Kindi Kibosho, wilaya ya Moshi, Kilimanjaro pale, alikuja bwana mmoja akawa anajiita ni Mpare, akafungua duka. Lakini kumbuka pale kulikuwa kuna maduka mengi tu. Yeye alipofungua duka akabuni mbinu ya peke yake, ikawa mtoto akienda kununua kitu dukani basi anampa zawadi ya pipi. Yaani kila mtoto akienda, nimetumwa sukari robo, nimetumwa unga robo, basi anampa na kapipi ka 50. Basi tukawa tunajazana sana pale. Yaani ukifika jioni watoto wamejaa sana pale. Kwa sababu ya nini? Ni kapipi tu. Kwa hiyo katika biashara unayoifanya, katika kazi unayoifanya, jaribu kutafuta kitu cha peke yako ambacho kitakutofautisha na wale wengine, ambacho kitakufanya uwe wewe ni wa ziada, uwe wa tofauti na wale wengine. Jambo la pili, zingatia matumizi na kipato chako. Hili ni jambo ambalo wengi wengi sana tumeshindwa kulifanya na tumeshindwa kulimudu kutokana na mtu anakwambia kipato ni kidogo lakini matumizi ni makubwa. Cha kwanza unatakiwa ugundue kwamba hakuna pesa inayotosha. Ukimwachia mama pale nyumbani shilingi 10,000, wewe ukatoka, atafanya matumizi yote ya nyumbani. Ukifika jioni utakuta matumizi yametosha, utakula, kila kitu kitakaa sawa. Lakini just imagine siku ukibaki nyumbani pale pale nyumbani, matumizi yale yale, utakuta unatumia zaidi ya shilingi 20,000 pale pale nyumbani, matumizi yale yale. Kwa hiyo hakuna pesa inayotosha. Zingatia sana kwenye kipato na matumizi. Piga mahesabu kipato chako unachoingiza ni shilingi ngapi. Piga mahesabu matumizi yako yaweje. Usijibebeshe mzigo mkubwa wa matumizi wakati kipato chako ni kidogo. Unafungua duka ama biashara yako ya mtaji wa milioni 2, milioni 3, mauzo yako ni madogo, faida yako ni ndogo, lakini unakuta unatumia matumizi makubwa. Kumbe bila kujua unaingia kwenye kutafuna mtaji wako. Ukija kutahamaki, mtaji uliofungua milioni 2.5, milioni 3, umeshabaki milioni 1.5. Ndipo unaanza kushtuka, nasema biashara ni ngumu, biashara bwana, huu mtaa hauwezekani, huu mtaa kuna wachawi. Lakini hapana, matumizi yako na kipato chako kikoje? Lakini kingine, tafuta wateja wapya, tafuta wateja wapya, wacha wale ulionao, lakini tafuta wateja wapya. Lakini unapotafuta wateja wapya, kumbuka kuwaboresha wateja ulionao. Mteja kwenye biashara ni mtu wa thamani sana. Kumbuka, mtu anaweza akatoka mbali sana akaja kufanya biashara kwenye duka lako, kwenye biashara yako, akaja kununua kitu pale, anaruka labda fremu mbili, anavuka fremu mbili tatu, anakuja pale kwako. Kwa hiyo mteja ni wa thamani sana kwenye biashara yako. Kwa hiyo jifunze kumboresha mteja, kumkumbatia mteja, kumng'ang'ania mteja ule naye. Lakini wakati unamng'ang'ania mteja ule naye, jifunze na tamani sana kupata wateja wapya. Kuna njia nyingi za kupata wateja wapya. Siku hizi kuna mitandao, tumia mitandao kutafuta wateja wapya.
Si tumezoea kutumia simu tu kwa ajili ya kuingia TikTok, kuangalia au kuingia YouTube, kucheka, kufurahi, lakini kuna wenzetu wanatumia simu hizo hizo kwa ajili ya biashara, kutafuta wateja. Kila nyanja unaingia kutafuta wateja wapya. Kitu cha muhimu sana hicho. Kumbuka kutafuta wateja wapya kila kunapokucha, hakikisha unaongeza mteja mmoja ama wawili kwenye biashara yako. Kitu kingine, epuka sana kukopesha kopesha biashara. Kukopesha ni sumu ya kumfukuza mteja wako. Kama hujui, mteja atakopa leo, lakini kesho ataona ile hela ya kukulipa hana, na kuja tena kukopa anashindwa, inabidi aende sehemu nyingine ili akanunue kidogo alichonacho, huku akijifanya anatafuta